Wewe uko wapi? Mateso ya Yesu yalikuwa ni kuwekwa ndani ya kaburi, na juu yake kuna nini?
Wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee, wakuu wangu, mabilioni wangu, maji, my happiness.
Kuna jiwe. Haya mateso yako wewe ni yapi? Nataka kuniambia wewe uko ndani ya kaburi? Sema amina kubwa. Wewe kaburi lako ulilomo ni kaburi la mateso ulionayo.
Njoni mnionyeshe basi wakuu, hii biashara eti ni ya kwenu wazee.
Amen. Mateso ulionayo, hilo ndilo kaburi lako.
Mimi nimefanya tu kuweka mtaji.
Mateso uliyokuwa nayo, hilo ndilo kaburi lako.
Njoni basi wazee mnionyeshe wakuu wangu.
Lakini nataka nikwambie, saa ikifika lazima utoke ndani ya hilo kaburi, lazima utoke ndani ya hilo kaburi, lazima utoke ndani ya kaburi la mateso, lazima utoke ndani ya kaburi la mateso, lazima utoke ndani ya kaburi la mauti, lazima utoke ndani ya kaburi la kifo.
Ora, wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee, wakuu wangu, mabilioni wangu, my maji, my happiness. Njoni mnionyeshe basi wakuu, hii biashara eti ni ya kwenu wazee.
Umeambiwa kifo, lakini tunakirudisha kwao kwa jina la Yesu aliye hai.
Mimi nimefanya tu kuweka mtaji.
Nyosha mikono yako, punga kwa Yesu Kristo.
Njoni basi wazee mnionyeshe wakuu wangu.
Hebu chapa makofi. Haleluya!
Ora, wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee, wakuu wangu, mabilioni wangu, my kitunguu maji, my happiness.
Wewe kaburi lako ni mateso, unakula kwa shida, havikomi. Hilo ndilo kaburi, hilo ndilo kaburi lako. Watu wametega madawa ili waamke ukiwa maiti, ili waamke wamekufa, lakini wanakuja kushangaa, wanakuja kuangalia maiti, na kuja kuangalia kula mchele, na kuja kuangalia kula pilau, wanakuta jamaa baba mzima, ile asubuhi hajapatwa na mauti, baba anatembea kifua mbele, mpaka wachawi wako wanachanganyikiwa, wanajiuliza kwa namna gani, wakati umekutega leo ili saa 5 ufe, lakini saa 5 uko macho, saa 6 uko macho, saa 7 uko macho.
Njoni mnionyeshe basi wakuu, hii biashara eti ni ya kwenu wazee. Mimi nimefanya tu kuweka mtaji. Njoni basi wazee mnionyeshe wakuu wangu. Ora, wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee, wakuu wangu, mabilioni wangu, my kitunguu maji, my happiness.
Malaika wa mbinguni wanawaambia wachawi wako ya kwamba mliyemtafuta hapa maiti amekwisha okolewa, amekwisha ponywa.
Njoni mnionyeshe basi wakuu, hii biashara eti ni ya kwenu wazee. Mimi nimefanya tu kuweka mtaji.
Pigia Yesu makofi hata na vigelegele.
Njoni basi wazee mnionyeshe wakuu wangu.
Ninatangaza mchana wa leo, aliyepanga mbinu mbaya juu yako, aliyekuchimbia kaburi, aliyekuzika leo.
Ora, wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee, wakuu wangu, mabilioni wangu, my kitunguu maji, my happiness.
Watu tunaishi nao lakini wengine walishapelekwa. Watu wengine tunaishi nao lakini kumbe wako ndani ya kaburi. Watu wengine tunaishi nao lakini wengine wako ndani ya jeneza.
Njoni mnionyeshe basi wakuu, hii biashara eti ni ya kwenu wazee.
Sema amina kubwa. Lakini nataka nikwambie hivi, hata kama ni mwanao, hata kama ni mmeo, hata kama ni mkeo amewekwa ndani ya kaburi, lazima hilo kaburi lifike wakati limtapike, na sio kesho, ni leo.
Mimi nimefanya tu kuweka mtaji. Njoni basi wazee mnionyeshe wakuu wangu. Ora, wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee, wakuu wangu, mabilioni wangu, my kitunguu maji, my happiness.
Lazima kaburi hilo lipate kutapika uzao wako. Aliyofunga uzao wako lazima ufunguliwe leo. Aliyefunga watoto wako lazima ufunguliwe leo. Aliyeifunga Tanzania lazima ifunguliwe leo.
Njoni mnionyeshe basi wakuu, hii biashara eti ni ya kwenu wazee.
Aliyeifunga Ikulu lazima ifunguliwe leo. Aliyewafunga mabunge lazima ufunguliwe leo.
Mimi nimefanya tu kuweka mtaji.
Aliyefunga uchumi wako lazima ufunguliwe leo katika jina la Yesu.
Njoni basi wazee mnionyeshe wakuu wangu. Ora, wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee, wakuu wangu, mabilioni wangu, my kitunguu maji, my happiness.
Aliyefunga shamba lako limewekwa ndani ya kaburi, lazima litoke shamba lako, lazima litoke shamba lako, lazima uchumi wako lazima utoke ndani ya kaburi, lazima upande uchumi wako katika jina, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu Kristo.
Njoni mnionyeshe basi wakuu, hii biashara eti ni ya kwenu wazee. Mimi nimefanya tu kuweka mtaji.
Halo, ngoja niwaambie.
Njoni basi wazee mnionyeshe wakuu wangu.
Kuna wakati mwingine unaweza ukawa na shamba lakini liko ndani ya kaburi.
Ora, wakitoka wazazi wanafata watoto ambao ndo nyinyi hapo wazee.
Mwisho, yani shamba lako liko ndani ya wapi? Liko ndani ya kaburi. Unaweza ukajikuta uchumi wako uko ndani ya kaburi. Lakini sema amina. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, sauti ya Mungu inatikisa. Sasa watu wanamuua Yesu, wanamweka ndani ya kaburi, alafu wanajua ya kwamba hatafufuka. Lakini mara ya kwanza kabla hajazikwa wala hajauawa, maandiko yanasema kwamba alisema baada ya siku 3 afanyeje? Nitafufuka. Wanamweka ndani ya kaburi, lakini bado hawajaamini kile walichokifanya. Wana hofu na mashaka. Ndio wachawi wanakuroga, lakini wanakuroga na mashaka. Ina maana yake hawana uhakika kwamba walichokifanya kitatimia. Sema amina kubwa. Watu wanapanga mipango kwa ajili ya kuharibia vitu vyako, lakini bado hawaamini walichokitengeneza ya kwamba kitakumaliza kweli. Sema amina kubwa. Kwa hiyo adui yoyote hanaga msimamo, wachawi yoyote hanaga msimamo, hata naye majini unayesikia hayana msimamo, na hata hii Freemason haina msimamo, na anayefuatilia maisha yako hana msimamo, na waendelea kutokuwa na msimamo. Angalia jinsi walivyokosa msimamo. Wameshamuua Bwana Yesu, wameshamweka ndani ya kaburi, lakini bado hawakuamini ya kwamba huyu mtu ameshakufa. Walichukua hata jiwe kubwa wakaliweka juu ya kaburi, lakini bado hawajaamini lile jiwe waliloliweka. Kwa maana yake hawana msimamo. Wakatafuta na maaskari kuja kulinda maiti, wakakaa mara pale, lakini bado hawajaamini, wanaendelea kupeleleza. Malaika alipotoka mbinguni aliondoa jiwe. Yesu aondoe jiwe juu yako, Yesu aondoe magonjwa juu yako, Yesu aondoe tatizo lako. Naomba usimame.